Bwana mke wangu, mapenzi ya siku hizi tofauti na zamani.
Kwa nini?
Sababu zamani mwanamume ndo anaenda shamba, mwanamke anakaa nyumbani anapika ugali. Sasa hivi wanasema haki sawa kwa wote. Nyinyi mlizitafuta haki zenu nyinyi. Kwa sababu kwa asubuhi kama vile tumetoka wote tumekuja shambani. Tunalima wote. Mimi nalima, wewe unafanya shughuli zako ndogo ndogo. Hiyo ndio upendo na ndio haki sawa. Tofauti na mapenzi ya zamani kwamba mwanamume wewe uende shambani, ukitoka shambani unafika unamkuta mkeo kapaka rangi za kucha, kakaa kibarazani anasuka ukindu ule. Inakuwa kama unaninyanyasa mimi kijinsia, lakini hapo ndo mapenzi.
Kwa hiyo ndo haki sawa hii.
Hiyo ndo haki sawa. Sasa ukiniambia kwamba bwana haki sawa ndo hiyo, hapo ndo sawa. Sasa hizi tukirudi, wewe una kuni, mimi naenda na kuchotea maji pale, wewe unapika ugali, mimi napika mboga. Mimi kwenye shughuli za kujitolea mimi sioni watu, wacha wanione mimi mjinga, nione bushoke, lakini lazima nikusaidie mke wangu. Uzidi kunawili kwa sababu rangi yako hiyo nyeusi na hivi tunavyopikia kuni, kama nikikuacha ukiwa unapika peke yako unaweza kuwa kama chungu cha nyama.
Haya bwana, kama ndio hivi ndo haki sawa.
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 Na chengine vipi? Vipi dawa unakunywa?
Nakunywa.
Ushaanza kunywa?
Nakunywa.
Maana tujitahidi, sio mpaka mawifi waanze kupiga piga kelele muda. Time is makangability. Muda unasogea. Umeona? Kwa hiyo jitahidi kunywa dawa, hususan katika kipindi hiki unywe dawa. Ukinywa dawa kwa bidii inakuwa rahisi sisi kupata mtoto. Mimi mwenyewe nimefikia hatua sasa hivi nahitaji mtoto.
Unajua mume wangu unavyoongea hivyo unaniumiza. Kwa sababu hata mimi pia nahitaji kuitwa mama.
Basi vizuri, tushirikiane tu katika swala hilo. Wewe unakunywa dawa na mimi nakunywa dawa. Unakunywa dawa na mimi nakunywa dawa. Unakunywa dawa na mimi nakunywa dawa. Basi kuna kwa hamna tatizo, tunashirikiana. Mimi napenda usiku watoto wanaposumbua, mtoto analia. Mtoto ile ng'ang'a, mimi napenda sana mtoto. Kwa hiyo ni jambo tu la kukaa na kushirikiana vizuri mke wangu, ili tuwe na maisha mazuri. Tunamsomesha mtoto wetu, tunamuandaa baadaye aje kuwa na maisha mazuri, aje kuwa dereva wa bodaboda. Kwa hiyo ni kitu tu cha kuwa katika hali nzuri kwamba tupate mtoto aje kuwa na kazi nzuri, atusaidie sisi wazazi wake. Unajua madereva bodaboda wanasaidia sana familia zao. Picha linaanza asubuhi, kashalewa na kiroba chake mdomoni. Kwa mtoto anakuwa na akili kachangamka.
Haya.
Umeelewa? Kwa hiyo tujitahidi sasa.
Wacha uvivu. Sio hujapajua kule ndio kwenyewe, sema nyinyi wavivu. Kwa sababu kule ndio inapatikana kuni kavu. Huku kote huku kuni mbichi. Ukisogea sogea kule kila mtu anakuwa anakushangaa, unapikia kuni unatoa wapi? Ile chimbo wewe usimuonyeshe mtu yoyote, mimi ndio ninavyokuambia. Umeelewa sijui?
Sawa, mimi siwezi nikamwonyesha, lakini sasa unajua tena vitu vingine tunasaidiana kama hivi.
Sio kusaidiana, mimi nadamka hapa asubuhi naenda kwenye matanuri kule ya mkaa kule. Wewe unanisaidia mimi? Wewe ndio udamke. Mapenzi ndio yalivyo mke wangu. Mapenzi kusaidiana ndio ukisikia mapenzi ndio haya sasa.
Basi sawa.
Bwana. Umeelewa? Alafu kile kinyimbo mbona siku hizi upende kuniimbia kile? Bwana.
Kiwimbo gani tena?
Kuna ile nini sijui mapenzi kuvumiliana ile. Bwana.
Wewe nawe.
Hebu niimbie basi kidogo.
Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia.
Kuvumilia nami mpenzi nimekuvumilia. Marhaba. Kuna kitu kinaingia hapa. Kuna wanasema tudumishe penzi bila choyo chochote, bila hiana kwetu sote.
Wewe naona mambo.
Ndugu yangu, nipe taarifa kwanza.
Bwana, taarifa mambo mazuri, mambo mazuri tu. Na mvua mvua hizi bwana, nikasema Mungu kasikia kilio chetu.
Na wewe umevaa nani nguo nyekundu?
Iledi. Hii si mpaka uwe chini ya mti.
Mpaka uwe chini ya mti.
Ukiwa chini ya mti ndio ikipiga ile radi unapatwa mshtuko.
Sasa wewe hapa uko chini ya wapi?
Hapa mimi si nipo chini ya ua hili.
Sio muua, huu ni mdizi huu. Huu ni mdizi.
Kwani mdizi si ua?
Mdizi sio ua, huu mdizi ni amphibia huu.
Huu ni amphibia.
Ni amphibia huu.
Ina maana upo kama Mama Maria.
Ndio Mama Maria sasa.
Kama nyuki.
Kama nyuki mdudu. Lakini huu ni mamalia, ni amphibia huyu.
Unanyonyesha huu.
Unanyonyesha ndio, si wakati mwingine unatoaga pale unaonaga kuna kitu kinateremka pale. Lile ndio ziwa lake sasa.
Kwa hiyo kumbe unaziwa.
Unaziwa, na ndio maana zile ndizi zinazotoka ndo watoto wenyewe.
Ah, ndio maana chini kuna kuwa na maji maji. Kumbe hapa kuna ziwa kubwa kwa hiyo.
Sasa unamaanisha ziwa vipi? Lile ziwa kama mto au unamaanisha vipi?
Kama ziwa Nyasa, yani ziwa Tanganyika, Lake Oil.
Aisee. Wewe unaonekana mwalimu wako alipata sana shida wewe.
Kwa nini?
Yaani ninapokuelezea wewe uelewi.
Eh.
Mimi nimekuelezea huyu amphibia, wewe bado unaleta lile ubishi.
Kwa nini ulifeli shule?
Ah, kufeli shule. Unajua hawa wazazi hawa na nini hapa. Basi ni familia hizi. Kwa sababu nilikuwa naenda shule kipindi kile ndo nikajisaidiaga kwenye sufuria. Ndo mama akasema hili toto taila hili. Basi nikaona mimi shule na mpango gani kwangu?
Ah. Ah.
Shule itanisaidia nini mimi?
Ayo, kwa umepata hela.
Nimepata hela kwa sababu elimu ni pesa.
Si ndio? Kwa sababu labda kwa mfano mwanao kakota rubi ile almasi kubwa kama ukubwa wa gunia. Unafikiri unamsomesha mwanao ili iweje? Wakati unataka mwanao asome ili aje kupata kazi, atafute hela, afanye kazi, apate pesa. Lakini kama pesa tayari kashapata utotoni, ilo rubi akija akiuza, si anapata hela?
Na hakuna bwana dhahabu au rubi yenye ukubwa wa gunia hakuna.
Hamna.
Tabishana hakuna.
Hamna ukubwa ule.
Ah, we bwana we hakuna.
Almasi.
Hakuna.
Almasi.
Almasi vipi?
Si kama Fatuma Almasi Nyangasa.
Ah, hivyo ni sawa lakini sio kwa kunielewesha kule ulivyonitaka kunipelekesha wewe.
Ah.
Pale ilikuwa utofauti tungebishana.
Ah, sawa sawa.
Na sasa bwana mkubwa, unaona hii hali ya hewa. Na mimi na wewe katika kilimo tulifeli kama unakumbuka.
Eh. Ah, bwana kama mimi kipindi hiki kilimo kimenipiga. Mpunga sikupata.
Eti.
Mimi nimepiga simu hadi mjini kabisa kwa nikamwambia jamani nitayarisheni roba kwa ajili ya kuja kukatia mipunga hii. Nafika shambani mipunga imeliwa na wadudu fulani wanaitwa swaswa.
Aya.
Mipunga sijapata kabisa. Sina mipunga mimi nyumbani kwangu.
Da, alikadhalika hata mimi bwana.
Ah.
Yaani kusema za ukweli kuangalia kabisa hata mimi mpunga sikupata kabisa.
Ah.
Ila nilienda shambani kaambulia kikapu kidogo, mpunga ulijaa kwenye kikapu kidogo.
Ah.
Ndio siku kipindi kile walisema simba mtu kaingia.
Ndio.
Si ndio yule alianzia kwangu kule. Katika kukimbizana na yule simba na mimi huku nimeshika mpunga wangu na nini nikakata kona hapa na yule simba na akakata kona.
Ah. Ah.
Kwa bahati nzuri mimi nikapata ubunifu pale nikajimwagia mpunga mwili mzima.
Ah.
Sasa ule mpunga ile na ulivyokuwa mdogo mdogo umefanana na funza, yule simba alipofika pale akaduaa.
Mm.
Akasema mbona huyu kiumbe kaoza muda mrefu. Ndio akaniacha.
Akajua naye pia mpunga.
Akajua na mimi mpunga vile vile. Kwa hiyo ndio mimi akaniacha pale.
Okay. Ah.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, lakini kuna huyu baba mdogo huyu.
Eh.
Yule baba mdogo anafanya kazi kwa mzungu yule.
Eh, yule mwene toyo.
Mwenye toyo yule.
Ah, ndio.
Kasema sisi wakulima hatuna ubunifu. Tunapenda vilimo rahisi.
Kilimo rahisi.
Tunalima kilimo rahisi tofauti na wazungu wenzetu.
Wazungu wanalima kilimo mbunge.
Wazungu wanatuzidi kidogo. Ndio maana unaona wazungu wengi wanafungua hizi hardware hizi. Kuna mfano spoku hizi za magari, wenzetu ndio wana kilimo cha spoku, ndio hizi spare hizi zinapachikwa kwenye baiskeli.
Spoku.
Hizi spoku ndio hizo zinapatikana baiskeli na hali kadhalika.
Sasa spoku kilimo unamwagilia na nini?
Jamani. Sasa kusema za ukweli pale kwenye kumwagilia mimi hakuniambia. Pale ndo mjomba pale baba mdogo ndo kanificha.
Hauna washia kuni.
Kuchochea kuni?
Eh.
Ah, mwanangu wewe, mwanangu wewe. Sasa kuni zile mwanangu utalimaje na utachochea vipi zile kuni ndo zitokee spoku?
Eh.
Wakati mwingine tuwe waangalifu kwenye kuongopeana.
Eh. Ah. Sawa.
Pale labda kwa kufikiria wanauzaga hizi oili chafu umesikia hizi.
Eh, wewe ulichafu.
Sema sisi ndo hatujaelewa, lakini ukitaka kuotesha spoku zile huenda zile oili chafu ukimwagilia pale ndo zinaota.
Eh. Eh.
Siri yetu mimi na wewe.
We. Ah, basi sawa bwana, mimi nimekuelewa tu vizuri.
Umeona? Ah.
Mimi nimekuelewa tu vizuri.
Naam.
Unaelekea wapi sasa?
Nani kuna naenda kufuatilia wale wadudu kwa shangaa shangaa.
Wadudu gani?
Wale wadudu kama wa shule wale wanaovutana wale.
Ah, wale wanaitwa vitutuli.
Vitutuli wanaitwa eh?
Eh, wale si kama chama cha kupigia kula.
Ah.
Eh.
Basi wale ndo nataka niwapeleke nyumbani pale. Nasikia wale ukiwaweka mmoja wale wanazaliana wale.
Ah, kwa sasa unataka kutengeneza Ringo Heroes.
Ringo Heroes au Ringo Suluhu.
Eh, Ringo Suluhu.
Eh.
Ah. Mimi bwana naenda hivi naenda kukamata wale senene.
Senene.
Eh, senene kipindi hiki cha mvua mvua wanatokeza sana katika mahindi.
Naam.
Kwa hiyo naenda kuwanyofoa juu wale senene. Na mpango sasa kuanzisha supermarket
Ah. Ya senene.
ya vifaa.
Ya vifaa. Ah, hapo sawa.
Eh.
Bwana mimi nashukuru sana.
Ah, sawa.
Basi sisi tuzidi kukaa na tukazidi sana sisi kuwasiliana tujua.
Wewe unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naelekea huku.
Ah, nyumbani. Nyumbani.
Kama mtoto wako.
Sasa huku unaenda wapi?
Ndio huku mimi.
Wewe uende huko niletee ndizi mimi.
Ah, basi nitakuletea ndizi.
Mimi nasikia mwenzangu ndizi mzuzu zimekubali.
Hilo ni kweli.
Nifanyie mpango wa mkungu wa ndizi.
Ah, basi mimi nitakukatia mkungu.
Eh, nikatie bwana.
Haya haya, nashukuru bwana.
Haya bwana.
Haya haya.
Wewe mwenzangu una mfano wa kilimo kweli bwana.
Haya, haina tabu.
Haya bwana. Ah, bwana wewe.
Vipi? Wewe vipi? Kulikoni? Eh? Sina kuuliza wewe lakini au? Kama unijibu.
Mseme kanitongoza, nimemtaka
Kafanyaje? Kakupiga. Hivi Mtemi amekuwa kama nani hapa kijijini eh? Amekuwa kama nani hapa kijijini? Mimi nishachoshwa tabia zake na mwenyekiti anakaa tu anamtazama uovu wake na ufanye. Nimechoshwa, twende kwako kwa mwenyekiti, twende. Twende.
Vipi kina mama?
Ah, kesi yako.
Amefanyaje vipi umefukuzwa shule?
Kafukuzwa shule?
Eh.
Si bwana angefukuzwa shule. Tungetafuta ada tukalipa akaendelea kusoma.
Sasa analia nini sasa huyu mtoto wa kike?
Mtemi.
Na sasa kesi ya Mtemi jamani ndio mnakuja kuleta hapa.
Mtemi. Hivi kwanza yeye huyu Mtemi unamchukuliaje mwenyekiti? Eh?
Mbona Mtemi jamani kijana wa watu safi tu, alafu kesi za Mtemi nishasemaga kabisa. Zipelekeni kule wilayani ndio kuna kituo cha polisi.
Tunaanzia wapi? Tunaanzia kwako ndo tunaenda wilayani huko.
Ah.
Eh? Kwa hiyo wewe kesi za Mtemi huwezi kuzirekebisha, si ndio?
Sikilizeni kwanza. Kesi za Mtemi not come here. Is a far away. Mbali na mimi, sio hapa jamani.
Sasa kama wewe umeshindwa kumhukumu Mtemi, mimi nitamhukumu mwenyewe. Sawa? Sasa baki hivyo hivyo, mnaangalia nani? Mwangalie macho yake. Ovyo.
Macho ya mahaba haya.
Leta bwana wewe.
Unajifanya unajua kukea, mwangalie mdogo wako sijui mwanao yuko pepo pepo atachomwa na miba. Kuna misumari huko, kuna kutu siku hizi tetenasi. Lemba lile. Ovyo. Hujaona vitu vya kuja kuzungumza hapa. Kesi za Mtemi nishasemaga stop. Mimi yule Mtemi nitamwanzia wapi? Mtu mwenyewe eleweki, sura sio goti, goti sio sura, nywele zile ndo kama vile. Hata ukimfuata tu bana, kuna kesi inabadilika pale pale na lolei. Yako ya kwako. Kuna kesi za kuleta hapa, labda mlevi kwa kamwagiwa pombe wake kaleta fujo, mimi ndo naingia pale sasa naanza kuleta mandimbwe ndimbo yangu. Au mnanionea gele na hichi cheo. Mimi kwa kuwa mwenyekiti hapa basi mnakuja kuletea kesi ngumu ngumu ambazo hazitatuliki. Daftari mpaka limejaa humu ndani kila siku Mtemi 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 Mtemi. Mpaka nashindwa hata kuandika sehemu nyingine. Huyo Mtemi mwenyewe sija kumfuata hata siku moja. Na mje na kesi hapa kidogo ambazo zina udijitali. Kesi kila siku Mtemi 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 Mtemi. Nimechoka, daftari mpaka limejaa kwa ajili yake na sija.
Wewe unajifungia mchana wote, wewe unajifungia ndani. Kwa nini unajifungia ndani? Mwanamke kashaanza tabia mbaya. Unatoka naye anatoka. Mgongo. Kwa nikitoka naye anatoka. Kwa ndani kumekuwa hakuna adabu. Tukitoka tena tunatoka. Sasa katoka kaenda wapi?
Kama nini hapa kijijini?
Umetoka wapi?
Yaani wewe acha. Yaani katika siku nilizokeleka leo nimekeleka tena vibaya mno.
Huyu analia nini?
Kapigwa.
Kapigwa?
Ndio amepigwa.
Na nani amempiga?
Amepigwa na Mtemi. Kisa tu kamtongoza bibi huyu kumkataa, amempiga tu migumi bu bu, bibi huyu ndo kurudi hapa analia.
Huwa mwaizi Mtemi. Mtemi ni nani? Mtemi anampiga mdogo wangu.
Ndio kampiga sasa Mtemi huyo analia. Na yaani mwenyekiti kanikera kuna mfano. Nimetoka hapa na kutoka turudi kutoka kwa mwenyekiti.
Aha.
Tunaenda kumshtakia mwenyekiti alichonijibu. Sio siri kanikera mwenyekiti. Anamtazama tu Mtemi.
Mtemi anapiga familia yangu. Ah jamani. Mtemi anapiga familia yangu. Ah.
Wewe vipi sasa?
Ah. Subiri. Mimi naogopa Mtemi. Mimi naogopa Mtemi. Mimi naogopa Mtemi. Yaani niache. Mimi naogopa Mtemi. Siogopi Mtemi. Na hakuna kitu kipendi kama mtu kuchezea familia yangu.
Sasa ndio usiende na silaha sasa wewe vipi unaendaje hivyo?
Niache, niache. Mtemi anakupiga mdogo wangu, anajua mimi jinsi gani ninavyompenda mdogo wangu. Mtemi anampiga mdogo wangu, anajua mimi chimbuko langu. Jiandaeni kuniletea chakula jela.
Ringo.
Wewe shemeji.
Ringo.
Shemeji. Kuna nini mbona mapanga, sijui shoka? Kuna kitu gani kwani?
Ringo yuko wapi?
Hayupo, ametoka.
Mwambie fresh. Yes, katoka. Sijulikani alipokwenda. Sasa hizi kaenda katika mizunguko yake, mwambie poa. Mwambie fresh.
Kwani kuna kitu gani huko kilichotokea?
Hauwezi kunielewa. Ringo yuko wapi? Wewe niambie Ringo yuko wapi?
Ametoka.
Ah, katoka eh. Mwambie poa. Mwambie fresh. Mimi fresh. Poa, mwambie fresh. Mwambie fresh.
Mungu wangu.
Wewe unaonea watu kama nani? Nani wewe unaonea watu katika mji huu? Watu wanashindwa kuishi vizuri na familia zao kwa ajili yako wewe mtemi. Mtemi ndo nani? Nasema hivi, toka nje bwana. Wewe mdogo wangu unamtongoza kinguvu, anakukatalia, unampiga. Unampiga kisa nini? Na kwa nini utunyanyase katika mji huu wakati sisi wazawa kwanza kijiji hiki? Mimi babu yangu kazi kwa hapa hapa, bibi yangu kazi kwa hapa hapa. Wewe leo hii unakuja unatuonea. Wewe unamtongoza mdogo wangu kinguvu. Wewe sisi tushindwe kuishi kwa raha na familia zetu kwa ajili wewe una utemi gani? Una utemi gani mbele yangu mimi? Una utemi gani wewe mbele ya shoka? Shoka inaangusha mbuyu, utakuja kwa wewe. Toka nje. Mimi siogopagi watu, mimi sina itikadi za kuogopa mtu. Mimi naogopa Mungu tu na magari basi. Wewe mtemi, mtemi ni nani? Kwa nini watu wakuogope? Wewe kama mtemi una nguvu gani? Una ukali gani kama simba wa kutunyanyasa? Sisi katika mji huu hapa tunashindwa kuishi kwa raha na amani ya nchi hii hapa ya watu. I say. Vipi bwana brother?
Mimi niko ndani na kusikia sana maneno yako kiboyaboya unayozungumza. Alafu kuja katika maeneo ya watu inabidi uwe na hekima, umesikia?
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Inabidi uwe na nini?
Na hekima bwana.
Inabidi uwe na nini?
Na hekima.
Boya nini wewe? Unapiga piga kelele sana, unajaza jaza nzi mimi maana yake nini?
Sikiliza blaza.
Kwani unajaza jaza nzi mimi?
Bwana huyu. Unajua nini? Mimi nilikuwa nimekuletea zawadi ya jembe. Kwa sababu blaza huyu jembe mwenyewe anataka mambo ya majembe haya. Majembe auction mark, nikasema nikuletee.
Hii jembe chapa nini? Hii chapa nini?
Hiyo chapa tena. Chapa mamba hiyo.
Kwa jembe la kiboya boya.
Mkubwa hilo sio la kiboya.
Alafu umesikia? Kwa unakuja katika nyumba za watu.
Umenikanyaga, umenikanyaga.
Uwe na heshima, umesikia? Sio unakuja sehemu unapiga piga kelele unajaza jaza nzi mimi maana yake nini?
Umenikanyaga. Hamna shida mkubwa, hamna tatizo.
Eh? Unapokuja katika nyumba za watu inabidi uwe na hekima.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa?
Hamna shida.
Uwe na nini? Kwa heshima.
Sawa sawa.
Boya nini wewe? Njoo, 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 sogea, njoo, njoo, njoo.
Nani anakuogopa bwana wewe? Mambo ya kizamani unaleta huo ujinga huo.
Unasemaje? Subiri sasa.
Odi. Odi umjani. Wenyewe. Hey. Jamani, hata kama urafiki ndio urafiki gani? Urafiki anakuja mume wangu kumuulizia mume wangu nyumbani na mapanga, anataka muue.
Mbona siku ile maana naona umekuja juu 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 juu.
Lazima nije juu mwenzangu. Kuja vile mipanga vile vipi anataka niulie mume wangu? Kaja na mapanga, sijui shoka, sijui kitu gani. Anakuja juu juu, Ringo yupo. Nikamwambia Ringo hayupo. Nakwambia simuelewi. Naomba shemeji kuna kitu gani huko kimetokea? Hata kuniambia hajaniambia kaondoka. Ndio urafiki gani huo?
Sasa hapo ndo nimekuelewa. Mume wangu ana tatizo kabisa.
Ana shida aje vile na mapanga nyumbani kwangu?
Yule bwana yule katoka hapa na mapanga hayo. Kaja kumpitia mwenzie. Huyu mdogo wake alipigwa.
Kapigwa? Na nani?
Na mtemi.
Kisa ni?
Kisa akamtongoza akamkataa ndo kuamua kumpiga. Ndio yule bwana kutoka hapa na hasira, mimi nikajua direct anaenda kwa mtemi. Kumbe kapitia kwako.
Kaja kwangu nakwambia juu juu, nakwambia. Namwambia shemeji vipi? Shemeji nakwambia anatweta juu juu. Nakwambia huyo Ringo wewe sijui alipoenda. Tutaona. He?
Basi ndio hivyo, hamna tatizo.
Sasa mimi ninachoona tutoke hapa tuende kwa huyo mtemi tukamfuatilie shemeji. La sivyo anaweza kumfanya kitu kibaya yule.
Eti?
Eh.
Ila hilo nalo mimi.
Si mnamjua yule mtu wenyewe. Fanyeni haraka basi.
Yaani katika siku ambazo umeongea point, sio umeongea. Twende.
Haya vipi?
Tukuze wewe vipi?
Mbona hivyo mmeshikana mikono, kuna vipi?
Ndio tulikuwa tunakufuata wewe.
Ah, mimi nishamaliza kazi.
Umeza kazi eh?
Nimeshamaliza kazi. Hawezi kutuchezea sisi.
Jembe likuwa?
Jembe. Jembe sasa jembe nimeacha huko kwa sababu nimempiga hapa. Nimempiga hapa pamepasuka hapa. Palivyopasuka hapo zikaanza kutoka damu hivi. 4 4 4 4 4 4 2. Damu zilivyomiminika katika lile jembe limejaa damu, nikasema hii huu ushahidi. Nikaacha hapo hapo nikamfukia. Nimemfukia mzima mzima. Hawezi kunyanyasa watu. Ni nani yeye? Kwa nini anyanyase watu wenzie? Kaburi hapo hapo nimemtengenezea mashada mazuri, nimemwekea msalaba na parapanda juu, nimemwimbia nyimbo zote, nimemaliza kazi.
Umeua.
Vibaya mno, sijui sasa kwenye kuua.
Twende baba, umeua baba, twende.
Akikunyanyasa mtu mwingine anaambia uje kunambia mapema. Umeelewa vizuri?
Unacheka? Kaua.
Na usome. Na usome wewe. Usome ukija kupata
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Huyu kaenda wapi huyu? Eh? Jamani. Wewe umetoka wapi sasa hizi? Hivi wewe una akili sawa sawa? Wewe unaacha, angalia hivi fagio matakataka yako. Anakuja mgeni hapa kweli mimi unaniaibisha mimi. Hebu angalia mlango unaacha wazi. Tukija sisi tukiibiwa. Maana yake nini? Mbona unakuwa unadharau wewe?
Sikiza basi nikwambie.
Sio nisikilize. Wewe una adabu, una heshima. Mimi nilivyokuja wazazi wangu kuja kunitolea posa kule, wakakwambia kabisa mume anayekwenda kukuoa huyo ni kijeba, sio mtoto mwenzio, ila kadumaa mkubwa.
Sikiza nikwambie mume wangu. Hapa alikuja rafiki yako Kipupwe.
Kipupwe?
Kipupwe kaja hapa.
Ehe.
Kaja juu juu nakwambia kaja na mapanga hapa, mashoka. Nikamuuliza vipi shemeji kulikoni? Sawa tutaona.
Kaja na mapanga? Nimemfanya nini mimi Kipupwe?
Ndo hapo na mimi niliposhangaa. Umeona? Kaja hapa nakwambia aeleweki. Ringo yuko wapi? Nikamwambia Ringo katoka. Akaniambia kama katoka tutaonana. Tutaona. Nikamwambia shemeji kwani kimetokea kitu gani? Umeona? Kaondoka hapa nakwambia hajanijibu, kaondoka. Alivyoondoka sasa mimi nilichoona nikatoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa mke wake.
Unajua mimi nimekutana naye mimi sijafanya leo Kipupwe nimekutana naye na sijafanya naye jambo lolote mimi.
Yaani nani Kipupwe?
Hey.
Sasa ndo kilichonitoa hapa mimi mpaka nikaenda kule. Kwenda kule nikauliza kwani kuna kitu gani?
Naam. Hey.
Urafiki huu urafiki gani mmeo kuja nyumbani kwangu mimi kumuulizia mme wangu na mapanga? Inakuwaje? Kaniambia bwana mimi mume wangu hana tatizo. Umeona? Sasa kumbe kilichotokea yule mdogo wake Kipupwe yule wa kike yule kapigwa na mtemi.
Eh. Hey, jamani.
Kisa nini? Kisa eti kamtongoza kamkatalia.
Jamani nimemkuta nini mimi rafiki yangu jamani?
Sasa kampiga, alivyompiga yule Kipupwe kutoka kule kuja huku na yale mapanga kaja kupitia wewe, muende mkamharibie mtemi.
Kwa hiyo imekuwaje mke wangu jamani?
Sasa mimi nikamwambiaje? Mtemi hapa tunamjua.
Naam.
Sasa cha msingi tumfuatilie shemeji asije akaribiwa kule na yule mtemi. Tukatoka pale mpaka kule. Tumetoka kule tumekutana naye nani? Kipupwe njiani anarudi. Cha kushangaza mme wangu. Kipupwe nakwambia kampiga mtemi kamharibu haribu.
Kipupwe.
Oho.
Ah, jamani, Kipupwe. Kipupwe kampiga mtemi.
Kipupwe huyu rafiki yako.
Huyo Kipupwe. Mke wangu huyo Kipupwe. Kipupwe rafiki yangu, Kipupwe ana nguvu. Siku zote Kipupwe anajibana bana hapa na nini, lakini Kipupwe ana nguvu. Mke wangu Kipupwe, mimi na siri yangu. Mimi moyoni, Kipupwe kwenye mkono wake ana misuli hii miwili.
Miwili.
Mtu moyo yote binadamu kwenye dunia hii akiwa na misuli miwili, huyo ana muku. Kipupwe ana muku. Kipupwe ana muku. Huyo ndo Kipupwe.
Basi nakwambia ndio hivyo. Yaani hapa mimi nina furaha.
Naam.
Unajua ni jambo la kushangaza hapa kijijini?
Sijui nipe zawadi gani Kipupwe huyu jamani, nitafute zawadi gani? Au anioe eti anioe. Kipupwe huyu ni mke wangu za hadi au akuoe wewe. Ah jamani, Kipupwe huyu kweli kampiga kabisa hivi.
Aniwemie tena rafiki yako. Nakwambia Kipupwe huyu rafiki yako kampiga mtemi.
Kipupwe huyu kampiga mtemi.
Huyu huyu Kipupwe. Oho.
Kipupwe. Kipupwe ndio maana mimi nikasema siku zote Kipupwe anaweza. Hebu funga nini? Pika hapa. Hebu fanya maarifa mengine yoyote. Naenda kumpa pongezi.
Sawa.
Naenda kumpa pongezi Kipupwe. Naenda kumpa pongezi Kipupwe. Kipupwe. Njoo Kipupwe. Njoo, njoo bwana. Njoo bwana.
nini bwana Ringo nini?
Ongera babangu.
Ah, Asante.
Hongera babangu. Kipupwe umebarikiwa sana.
Asante.
Umeelewa sijui? Yule mtemi zalau. Yule kazidi mwanangu sawa sawa.
Kwa nini aonee watu? Mimi naye tumeonewa toka zamani.
Wewe ulivyomchapa sawa sawa.
Mimi naye tumeonewa zamani bwana, toka shule.
Unaona?
Toka shule, unakumbuka si ndio tulikuwa tunafagilishwa choo?
Sawa sawa.
Unakumbuka si ndio mwalimu alikuwa anatugaia fisheti, tunauza fisheti darasani?
Ni kweli.
Sasa kwa nini tuonewe na umri huo watu na mvi zetu tushakuwa na familia, tunaonewa?
Yaani ulichokifanya mwanangu, we Kipupwe mimi nakukubali. Yaani ulivyomchapa sawa sawa.
Yaani sasa hivi ninavyokuambia, yule bwana nimempiga, nimemflotisha.
Umemflotisha?
Nimemflotisha.
Kumflotisha na maana gani?
Kumflotisha kwa Kiswahili yani kama choo kikijaa unakipakua.
Ah, kwa hiyo umempakua.
Ndio.
Mwanangu sawa sawa.
Yaani nimemwacha yuko hivi anapumulia pua moja.
Bwana.
Ndio.
Mke wangu kaniambia bwana wewe Kipupwe nini kaenda kamchapa sana mshikaji. Nikamwambia hizo kweli hiyo kafanya dharau, mwacha mchape.
Ndio.
Ndio maana mimi mwanangu nimekuja nimekupa hongera wewe mwanangu, wewe nuks. Bwana hilo Kipupwe hilo. Mwanangu hilo. Wewe mwanangu wewe Lambo.
Lambo. Memua.
Mua. Ah bwana. Mua ni laini.
Ni nini sasa?
Wewe ni nani? Ni Lambo.
Lambo pia si
Kweli bwana, Lambo plastiki ile.
Lambo si inaungua pia.
Inaungua. Anodi. Wewe mwanangu anodi.
Anodi sasa. Anodi ya jeni tena.
Umeelewa? Sasa jembe kuna jambo moja. Umeshaelewa? Mimi yule bwana mimi kashia kunikaba akachukua pesa zangu.
Kachukua pesa zako?
Kwa hiyo mimi nataka mguu wako mguu wangu twende kwa mtemi, mimi nikachukue pesa zangu.
Achana naye. Mimi nimepiga vibaya pale, unaweza kuja polisi wakakuta mtu kafa pale kwa kesi ya mauaji.
Hamna.
Achana naye. Acha.
Hakuna mwanangu, tukachukue pesa leo tukalewe sana, twende jembe langu.
Nisikilize Ringo, wewe kule tutaenda siku nyingine. Leo achana naye. Mimi nishamaliza kila kitu.
Hakuna.
Yule mimi nimemwacha katika hali mbaya, anapumulia pua moja katiba na ndio hivyo nimemwacha.
Twende. Hakuna.
Wale Ringo.
Wewe ni jembe langu. Arudishe pesa zalau.
Mbele ya mimi yule anaongea nini?
Au sio?
Mbele ya mimi yule anaongea nini? Yule mimi ndo kama chai yeye mkate.
Wewe. Wewe twende.
Twende.
Twende wewe jembe langu.
Ringo mimi na wewe nilikuwa
Wewe mwanangu. Wewe mwanangu mimi nakukubali. Au sio bwana? Oya huyo hapo.
huyo hapo.
Mwanangu. Oya sikia sasa mwanangu. Wewe useme kitu mbele za watu, sisi ndo wana. Au sio bwana? Sisi wenyewe majita. Umeona bwana ile oi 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 mkazuzu nini ile chemba kidevu nini mtu unakaa. Uniambii kitu. Sisi wana Kipupwe. Sisi nani wana? Wewe mwanetu. Au sio bwana? Wewe mwanetu mtemi huyo. Wewe baba, wewe mtemi. Watoto wa kijiji hivi nini wanafiki, wanafiki mwana.
Sikia nikwambie.
Sema tu naam.
Kwa jina Ringo.
Mimi ni mimi hapa. Bila shaka ni mimi mwenyewe. Nakusikia baba.
Wewe na ule mwenzio mnajifanya nyinyi sana ndio mabingwa sana hapa kijijini, au sio?
Aku mimi.
Eh? Wewe ndio kama nani?
Hey, nasingiziwa mimi jamani.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti, piga magoti.
Asante. Asante sana, asante babangu. Oh oh.
Sikia wewe.
Nafa mimi.
Sikia wewe.
Babangu.
Unasikia nakwambia?
Naam.
Unajua wewe unazingua sana na mwenzio mnazingua. Unajua kama mnazingua?
Haina tabu babangu, haina tabu.
Wewe na mwenzio mnazingua, mnafanya nini? Mnafanya nini?
Tunazingua baba.
Mnazingua tena ile kishenzi yani.
Ndio baba. Asante babangu.
Mtoto mzuri kabisa wewe.
Mimi alisema bibi
Hebu shika ndevu, shika ndevu. Shika ndevu.
kwa busara zote.
Sema nisamee mume wangu.
Nisamee mme Asante.
Shika vizuri ndevu, shika namna hii ndevu, shika vizuri, shika vizuri.
Ni sababu tu mbona nimezishika babangu.
Sema shika vizuri unapapasa papasa.
Asante.
Sema nisamee mume wangu.
Nisamee mme wangu.
Nisamee mume wangu.
Nisamee mme wangu.
Sitorudia tena.
Sitarudia tena.
Bwege wewe.
Najuta. Nikosa mimi najuta kwa sababu mimi sijapenda kuzungumziwa hivi vibaya, ni yeye tu semaje. Yeye anakumudu tu sasa.
Sikia. Sikia. Ule kichaa wako mwambie mimi namtafuta, umesikia?
Sawa baba.
Umesikia?
Sawa baba.
Geuka, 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 geuka.
Asante.
Chula, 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 unatembea vipi? Tembea. Tembea, chula, chula.
Asante sana kwa keki. Asante sana. Brother. Brother. Samahani bwana. Samahani kwa heshima yako tu mbio zangu nimejificha hapo, lakini kwa heshima yako samahani.
Kwa mama.
Unasubiri nini?
Nilikuwa nipo tu hapo.
Mimi wewe mbona unataka kunielewa lakini kila kitu tunaongea kitu kimoja tu bwana.
Nikuelewe nini mke wa wewe?
Mimi siendi bwana. Sasa uko hivyo wewe.
Mke wangu wewe ushaingia woga.
Eh? Ah.
Nikuelewe nini?
Sio nimeingia oga, hata nikwambie tu. Wewe umeenda huko umepigwa wewe. Hapo unajisifu sio umefanyaje lakini hauna lolote umepigwa. Alafu bado unataka kwenda huko huko unaenda kutafuta nini sasa?
Mimi naenda kwa ndugu yangu tukae tuungane tujue tunafanyaje. Unajua peke yako peke yako haitoshi. Mtemi hawezi kutunyanyasa sisi katika mji wetu.
Sasa kunielewa lakini wewe mbona uko hivyo lakini mume wangu.
Mimi ninachotaka kukifanya ni familia yangu muheshimike, mwekwe katika historia kwa sababu nikimtoa mtemi ule watoto sio watakuwa wananizungumzia mimi kwamba mimi ndo nimewaletea ukombozi katika kijiji hiki, nitakuwa nimewaokoa.
Wewe. Eh, umewakoa eh.
Kwani wewe unafikiria mambo ya uchifu unaweza au ukisikia sijui uchifu Sokoine, ukisikia sijui uchifu Moringe, sijui ukisikia chifu Mkwawa, sijui ukisikia Sayidi bin Sayidi Sultani, au wote walikuwa ni mashababi, wamepigana, wameleta uheshima katika familia yao. Chifu Kinjeketile Ngwale amepigana, ameleta heshima katika familia zao. Kwa hiyo mimi ninachotaka familia yangu ije ibadilishwe jina, iitwe familia ya Chifu Kipupwe.
Wewe uchifu atakuwa nani wewe unavyofikiria?
Kwani kiuchifu uchifu kampa nani?
Na wewe uchifu atakuwa nani?
Kwani kiuchifu uchifu kampa nani?
Bwana, lakini mume wangu mbona tuelewani wewe?
Mimi nataka familia yangu ije iwekwe na mimi niwekwe katika daftari la jiografia. Jiografia. Wewe unaongea nini bwana?
Wewe bwana wewe vipi wewe? Haya bwana nendaga huko. Mwanaume sielewa mimi namtakaga mimi mkibimbi kiburi sio kwa kitu gani bwana nenda kabakie mbele.
Lili. We Lili.
Niko huku mume wangu.
Ah, napiga piga usafi hapo. Sawa sawa. Hatua tunapiga usafi maana usafi ndio jambo la umuhimu sana. Sawa bwana. Sasa mimi sasa kushakucha tayari.
Wapi?
Ah, swala la jana lile mke wangu lililotokea kiukweli sio jambo zuri. Nimepigwa kipigo. Kwa kiukweli nilichokaa nimefikiria nataka niende kwa rafiki yangu Kipupwe pale nimpitie, ikiwezekana tukajadili lile swala.
Usitaki kuniambia mnatoka hapa mnaenda tena kwa huyo mtemi. Yaani kipigo chote kile mume wangu cha jana umerudi hapa mimi nakwenda na maji ya moto. Leo unataka kwenda tena kwa mtemi.
Aka mke wangu. Kwa hiyo sasa wewe lile swala mimi napigwa kweli. Eh? Mwanaume wako anadhalilishwa. Wewe unaona una fly, unaona raha kweli?
Mimi sijafurahi. Ila yule mtemi kashindikanika hapa.
Yaani mimi nilijua unaongea jambo la maana. Kwanza kama mwanamke mwingine unajua haki ni sawa. Kama haki ni sawa wanawake wana nguvu zao nao. Umeelewa? Wewe ndio ungetakiwa tutoke hapa tukashirikiane tukapambane kule.
Samahani. Mimi siwezi. Wewe mwanaume umeshinda mimi nitoke hapa nikapambana nini kule mimi?
Ah, kwa hiyo umefly, si ndio maana yake?
Sio kwamba mimi nimefurahi. Kuna vitu vingine bwana haviwezekaniki. Mtemi yule kashindikanika hapa.
Ndio maana nilivyokuja kuposta wazazi wako walisema mtoto wetu kichwa chake kizito na kinachompa uzito ni hivi. Ndio maana mimi nilijua kabisa. Na sasa naona uzito wa kichwa chako. Hey, hizo ni dharau unazotaka kuleta wewe.
Haya. Mimi naleta dharau.
Wewe unataka kuleta dharau.
Hivi unajua unasababisha tunadharaulika hapa? Jana umepigwa, leo unataka uende kupigwa tena, unafuata nini kule?
Sasa ndio maana nasemaje, unachotaka kufanya wewe, unaniona mimi kama mjinga mjinga, sasa hizo ni dharau.
Mimi naleta dharau.
Leta dharau.
Nenda.
Na dunia yote ijue unachokifanya wewe, unaleta dharau.
Nenda, nenda. Wewe mwanaume.
Hizo ni dharau.
Nenda.
Ni dharau. Unaleta dharau. Mimi nimekaa, nimeangalia jinsi gani tunakaa. Pilipili zimwashie zani. Kwa nini pilipili wachukue? Mawaziri wanakaa wanachukua, wanachukua, wanaweka wa.
Nenda, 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 nenda.
Kwa nini unaleta dharau?
Mwanaume mbishi si kama kitu gani? Sasa nilifanya kaenda na wapi?
Uchukue hapo usaitaka. Dharau. Kwani mama yako akasema?
Mwanaume.
Mama yako amesema kuteleka. Wewe mwanao, wewe ni mchanga kwani bwana? Kula daku, kula daku, la Mpemba, la Mpemba. Oya oya.
Sio amechanganyikiwa. Hatari. Sijapata kuona mimi.
Zungumza.
Basikia mwenyekiti bwana, sisi tumekuja kwa sababu mimi na ndugu yangu kuna vitu ambavyo si vishatukinaisha. Ushaelewa bwana, kwa sababu kuna vitu hapa vinaenda haviko sawa.
Sasa hapa zungumza tu, haina shida.
Vitu kuhusiana na huyu mtemi, kama swala la mtemi, kwa nini
Sasa baba, unapozungumzia swala la mtemi, zungumza taratibu taratibu. Haina haja kupayuka hapa, mwisho wa siku atakuja kukamatwa nani mchawi. Tuongee taratibu taratibu, sisi tunajadili tu, au sio bwana?
mtemi ujue bwana, kusema kweli hapa kijijini anatuonea sana. Na sisi tukasema hili swala hatuwezi kulifumbia macho, lazima tuje kukwambia wewe mwenyekiti. Kwa mfano unamuona huyu bwana. Huyu bwana kafanana na babake mzazi.
Copyright.
Wewe umefanana na babako mzazi.
Copyright.
Mimi mwenyewe pia nimefanana na babangu mzazi. Na baba zetu nao pia walifanana na baba zao wazazi, na wao baba zetu pia nao walikuwa ni marafiki kama sisi tulivyokuwa marafiki.
Kwa ndio maana ule urafiki wameudumisha mpaka sasa hivi imefikia hatua kwamba katika kipindi cha kampeni sisi tukasema tukupigie debe ili uweze kushinda, ili wewe ukishinda na sisi tunaamini kwamba tumefanyaje? Tumenufaika, ndo tumeshinda sisi.
Sawa.
Bwana mlikuwa kipaumbele sana nyinyi.
Naam. Kwa hiyo mimi naona hili swala mwenyekiti, wewe ndo unatakiwa wewe usiogope, kwa sababu wewe ndo mwenyekiti wetu. Unaelewa sijui? Usiogope.
Mimi sio kama mimi sio kama naogopa. Ushaelewa vizuri bwana. Mimi hapa kiukweli, mimi hapa ujue mimi nina kareti. Mimi ni mcheza kareti maarufu zamani huko, ushaelewa bwana. Mimi mpaka napata elimu yangu mimi kwa ajili ya kareti. Sasa ukiwa na kareti unatakiwa uwe mpole kidogo. Usitaki kuwa mtu wa malumbano malumbano, kwa sababu unaweza ukampiga mtu bad point ukasema umefanyaje, umemzimisha. Ushaona bwana? Kwa hiyo sasa mimi hapa mnaponiletea hizi kesi za nani za mtemi. Ushaona bwana? Na mtemi naye ana hasira. Na mimi hapa sasa nikisema nianze kujichambua mimi mwenyewe, mimi hapa unajua na black belt. Ushaona bwana? Ukiondoa na black belt na red mercury. Ushaona bwana? Na red nini black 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 red. Yana ni mkanda. Ushaona bwana? Na mkanda wa jeshi. Mimi
Una mkanda wa jeshi? Si mkanda wa jeshi ule unaopita hivi wa vipele?
Pole. Una si ndio unapita hivi mwanangu, kama kwenye anodi yule mjegeje unakata miti yule.
Ah, hapo sawa.
Ah, sawa. Okay.
Sasa mtu kama yule anapokuja kwangu mimi anapoletea hasira na mimi nikisema nitoe kaleti zangu nampiga kwenye black point. Unajua? Unajua blood point? Blood point kwenye mishipa fulani ya damu hivi. Ukiigusa unakatika ghafla. Sasa mimi sitaki kuonyesha umwamba wangu, ndio maana nataka kidogo pia kijiji kiingilie ingilie kati, au tukiungana kama hivi watu watatu kidogo na kwa silence killer.
Na tunamuua kimya kimya.
Kimya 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 mbele ya bwana Kaleti.
Mimi nilikuwa nina wazo. Kwa nini tusitengeneze group?
La WhatsApp.
Kwamba tunaunganisha namba zetu wote watatu, tunakuwa tunampiga picha yule bwana, tunampiga kutumia picha. Ukimwona huko unampiga picha, ukimwona huko unampiga picha, unamtumia mwenzio.
Yani inakuwa kama Vietnam. Tuna claw.
Mimi nilikuwa na wazo lingine. Unajua, kwa hali halisi sisi wenyewe wanakijiji tumepoteza tamaduni. Kiukweli kabisa tumepoteza tamaduni.
Na tamaduni kiukweli sasa hivi tumezisahau kweli.
Unaona?
Maanake hata tunda zenyewe zimepotea, sasa hivi wanavaa cheni.
Kwa sasa sisi tunatakiwa tuirudishe ile tamaduni ya ugomvi. Kwa sababu huyu nani mtemi ni mtu wa kawaida sana.
Ndio.
Kama tukiileta ile tamaduni. Bwana, tunaichukua ile tamaduni sasa. Umeelewa? Unajua zamani kuna tamaduni, unachukua mchanga. Ugomvi huwezi kuanzisha bila mchanga. Unachukua ule mchanga unaukusanya, unauweka hapa. Tunasema pale, mwenyekiti puta, unaputa.
Unaputa.
Kipupwe Mr. Puta, unaputa. Ringo wewe puta, ati unaputa.
Unaona bwana.
Tayari tunampiga yule bwana.
Sawa sawa. Hapo sasa hapa kinachofuata nilipie ng'ombe wangu, nilipie ng'ombe wangu.
Sawa sawa.
Ushaona vizuri, ukavuka mstari kaenda huku, ukavuka mstari kaenda huku. Ushaona bwana? Sasa hapo wewe ndo unakuanzisha wewe na mtemi. Ushaelewa vizuri? Kwa sababu wewe hapo ukipigana na mtemi kama Goliati na Daudi. Sasa unamkalia na unatengeneza ile nini ile ngeta ile ya kurusha.
Nakurusha.
Ushaona bwana? Yule pale akija kwenye 18 unaiachia ya jicho kadondoka. Umeona bwana, akipandisha hasira naingia mwenye kaleti zangu. Ushaelewa vizuri?
Sawa.
Lakini mtemi sio mtu wa kumuogopa sana. Ushaelewa vizuri?
Sio kwamba tusimuogope sana, kwa sababu sisi tunakutegemea, kwa sababu wewe mwenyekiti ni serikali.
Mimi ndo serikali mwenyewe.
Kwa hiyo sisi tunategemea msaada wako. Ushaona bwana?
Lakini twendeni mbele na kurudi nyuma, tuliangalieni lile Butiama.
Sio Butiama, kuna vitu
Maana lile buti kama gari kiukweli.
mimi
Likitua lile kichwani.
Unasikia mwenyekiti? Sisi tupo nani? Tupo mazoezini.
tupo around. Tupo around.
Lakini sasa hakikisheni mnafanya zoezi la kutosha ili mradi hata tukikutana naye sawa.
Tupo mazoezini. Sawa.
Wewe unaanza, mimi hapa namalizia. Alafu huyu mwingine atakuwa kwa ajili ya kubeba mzoga tu. Sawa jamani?
Sawa.
Mbona ghafla lakini mnapenda vijana kama mashupavu wanakuja taa wajiogopa. Wanakusema wale vibaya sana. Tumekaa hapa wanazungumza, wanasema kwamba wewe sio mtu wa nchi hii, sijui wewe wa wapi, sijui Burundi yuko, sijui wapi, lakini wewe ni mzawa kabisa hapa na ni mtu safi kabisa. Una uroho, una heshima zako, Watu hapa kijijini wote wanakupenda. Ikiwezekana hata mimi nikitoka kwenye madaraka siugombee wewe wenyekiti ukae pale. Bwana.
Unajua sikia. Unajua muda mwingi sana nilikuwa nakusikilizeni, au sio? Sawa. Hapo si ndo mwenyekiti hapo.
Mimi wenyekiti nilipewa tu kijiji hicho kwa kusingizia watu. Wananisingizia sana ili swala wenyekiti. Mimi ukiingia mle ndani kwangu kuna kiti gani? Kuna kitanda cha kamba pale, hata nikikaga pale nje nakaga na kitanda changu cha kamba. Mimi kiti wapi na wapi mimi?
Alafu unajua nini? Wale madogo unajua wanafiki sana wale. Wale madogo wanafiki sana.
Sana sana sana. Alafu wale sasa ndio sio wa Tanzania. Wale wa Kongo Brazzaville, yule mmoja mfupi mwenye mkono umekaa hivi, alikuwa kwenye bendi ya Pepe Kalle zamani. Ai mama akisakusa kumba kisakusa kumba ten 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 tirulin wale.
Okay. Okay, poa. Unajua mimi sijakunywa chai, hebu fanya mpango mimi nikanywe chai bwana.
Sasa unataka kunywa chai kwa mama ntilie labda au hoteli?
Wewe angalia chochote kilichokuwepo huko mimi nikanywe chai.
Buku ile hapa. Unajua kijijini buku kama laki hapa mzee.
Hebu angalia hamna nyingine huko.
Eh?
Ona nyingine uongeze.
Ah, sina baba. Sina baba kiukweli. Yaani hapa sina lolote. Yaani hiyo buku yenyewe nimekupa kwa sababu wewe ndugu yangu, rafiki yangu, bro wangu, kama baba yangu, ndio maana nimekupa hiyo hela, yani nimekuhudumia.
Poa.
Bye bye.
Hapo jua mwenyekiti ujue mzuri sana.
Ndiyo baba. Mimi mzuri sawa. Naenda basi. Baba, tusiwe na ugomvi eh? Mimi na wewe marafiki baba eh? Buku sio langu.
Sasa umesikia mwanangu? Yaani kwa jinsi ambavyo tunafikia sasa, wala sidhani mtu anaweza kufika huku tena.
Mimi ndo maana kukubali sasa. Unafikiri? Mimi ndo maana kukubali.
Unajua
Yaani mtata kama jina lako. Hapo hapa. Hapa kwanza kijiji kuanzia kile kijiji cha tatu mpaka hapa kufika sio rahisi.
Yaani hapa mna mtu hapa milioni 800,000 unapata mwanangu hii hapa.
Yaani hapa baba sasa hivi haina kulemba kuanzia sasa. Yaani tukilemba lemba hapa tatizo hapa.
Sasa mwanangu tuna kitu kimoja. Mimi naisikiwa sasa hivi. Fanya mpango mwanangu, cheki maji mwanangu tunywe kwanza, alafu safari iendelee kwa sababu wale kuja kule hawezi.
Sasa hii tuiachia hapa.
Ah, mimi sina kaliza.
Na wewe upo hapa.
Mimi nakaliza hapa.
Basi kuwa makini sasa hapa kwa sababu gani? Inawezekana hapa bwana ukatekwa kwa tatizo lingine tena.
Ah, wewe, mimi nakaa hapa mimi naangalia mtu apite.
Kwa makini hapa peke yako, confidence kama nani unanipigia kelele kwa sababu mimi naangalia visima hapa karibu karibu, tuchote maji fasta fasta turudi.
Mimi niko makini hapa. Basi fresh mwanangu, mimi nanikuta mimi nasikiliza sikilizia hapa mnazo.
Haina tatizo, ngoja niangalie hapa kidogo niko na hii hapa.
Baridi. Umepata? Ah, sasa mwanangu hapa tunaonyesha sasa. Sasa hapa tufanye kitu kimoja mwanangu. Sasa hivi naendesha wewe. Mwanangu toka muda ule naendesha mimi peke yangu.
Wewe endesha baba.
Ah, endesha mwanangu.
Sababu gani nakwambia wewe endesha, simamia sio kwa sababu gani? Nilipokuona wewe spidi yako ya uendeshaji tofauti na mimi, naweza kukutana nao wale kwa spidi sio.
Mimi nakunywa maji, bado unaendesha tunaondoka mara moja bwana. Bwana ondoke bwana.
Haina tatizo.
Bado.